Tukiwa katika usiku wa utoaji wa tuzo za TRA hapa Mlimani City, pia kulikuwa kuna shindano ambalo lilikuwa linaendelea. Ni shindano la kutafuta jengo ambalo ndilo litakuwa jengo la TRA hapa Dar es Salaam. Na kulikuwa kuna washindani wengi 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 wengi, lakini nimebahatika kumpata ambaye yeye ndiye mshindi. Kila ambacho amekidesign hicho basi ndicho ambacho kitaenda kuwa jengo la TRA katika mkoa wa Dar es Salaam. Hongera sana baba kwa ushindi wa usiku wa leo.
Asante sana, nashukuru kwa hongera hizo.
Na ilikuchukua muda gani wewe kuweza kufanya designing ya jengo kama hili?
Hii kazi imefanyika kwa takriban kama miezi mitatu hivi, sio chini ya miezi mitatu mpaka kufikia hapo tulipo. Ndio.
Na wewe shughuli zako ni shughuli za kudesign majengo?
Mimi ndio kazi yangu hiyo. Mimi naitwa Architect Yasin Mringo, naongoza kampuni inaitwa Y&P Architects, ambao pamoja na watu wengine ndio tumeweza kudesign hilo jengo mpaka likafika hapo lilipo.
Na hili jengo litakuwa lina sifa zipi na zipi?
Ni jengo ambalo ni iconic, litakuwa likijengwa Tanzania ndio ipate sehemu ya kuonekana kwamba likionyeshwa lionekana kwamba ndio iconic icon ya Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Tumeshuhudia Dar es Salaam kuna majengo mengi marefu. Unataka kuniambia katika majengo ambayo unayajua ya hapa Dar es Salaam, hili litakuwa ni jengo la ngapi kwa urefu?
Kwa sasa hivi litakuwa ni jengo namba 1 na ni jengo ambalo liko human friendly, yani kwa maana kwamba limeconsider mazingira, limeconsider usalama na limeconsider hali yenyewe ya pale mahali lilipo.
Kwa unataka kuniambia hadi hili jengo ambalo liko hapa mawasiliano, kwa hili litakuwa refu zaidi?
Hili ni refu zaidi, litakuwa refu kidogo kuliko lilikuwa mawasiliano. Kwa sasa hivi litakuwa ndio kubwa kwa Tanzania.
Litakuwa kubwa kwa Tanzania.
Ndio.
Umejisikiaje usiku wa leo baada ya jengo hili wewe kutangazwa kama ndiye mshindi?
Kwanza nimejisikia furaha kwa sababu kwa kipindi kirefu kidogo private sector tukupewa nafasi, lakini tunashukuru serikali iliyokuwa madarakani awamu ya 6 imetupa nafasi. Tunashukuru pia TRA kwa kuamua kutumia watu binafsi na sio watu wa binafsi kama sisi kufanya, kwa sababu na sisi ni walipa kodi. Na pia tunashukuru bodi yetu ya AQRB ambayo ilitumia utaratibu huu wa competition kupata hili jengo ambalo tulishindana, na kwa bahati nzuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukashinda.
Ningependa nifahamu majina yako kwa mara nyingine.
Jina langu mimi naitwa Architect Yasin Mringo.
Asante sana.
Asante.